Mwana Has Billion, hii ni zaidi ya kisanga. Unaambiwa leo ni moja kati ya siku ambayo H Baba ameshindwa kabisa kujizuia, ikambidi aweze kushusha nondo nzito. Wanakuambia amempiga na kitu kizito BabaLevo mara baada ya kuweza kutangazwa kama moja kati ya madaktari, dokta, udokta wa heshima, na ameweza kufanya hivyo kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Kwa wale ambao walipata time nzuri ya kupita kwenye mitandao ya kijamii kuanzia wiki iliyopita, basi hii inaweza ikawa ni moja kati ya habari ambayo tayari walikuwa wameshaipokea. BabaLevo alitangazwa ana moja kati ya vyuo ambavyo viliweza kumtunuku hadhi ya udaktari, na watu wakawa wanajiuliza udaktari huu ni udaktari gani? Na of course kuna baadhi ya watu ambao walisema ulikuwa ni udaktari wa michongo, lakini tupilia mbali udaktari wa michongo, tupilia mbali ni kitu gani ambacho maybe hicho chuo kimefanya, ama tupilia mbali yale ambayo yanaweza kawa yako under the cover. Leo naomba nikumurike uende moja kwa moja mpaka kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram wa H Baba, ambaye ameweza kushare na sisi akasema hawezi kuamini kile kilichofanyika na angetamani kuona mamlaka husika zinapita kwenye chuo hicho na kukagua ina maana gani kwa kile kilichofanyika. BabaLevo kuitwa daktari, BabaLevo kuitwa na kupewa udaktari wa heshima kama ambavyo alijitangazia kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Mimi nimeipata ya time ya kuweza kutana hii, ningesema pia sina budi kuweza kushana mwana Has Billion naye pia aweze kutambua kile ambacho kinaendelea. Kwa hasira H Baba anakuambia ni chuo cha namna gani chenye uwezo wa kutoa heshima ya udaktari kwa Mama Levo na sio BabaLevo tena, MAMA, then Levo ya kawaida. So ikawa ni moja kati ya story ambayo imeweza kuzua gumzo sana mitandaoni. Nadhani wale ambao walipata ya time ya kuweza kukutana hii mtakuwa pia mnatambua. Yes, ni moja kati ya story ambazo zimeweza ku break the internet. Na mimi nilipoipokea hii nikasema pia sina budi kuweza kushana mwana Has Billion ili naye pia aweze kutambua kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kwa mara ya kwanza kusikia BabaLevo ametunukiwa cheo cha heshima ya udaktari na hicho chuo, yapi yalikuwa ni mawazo yako? Aidha anastahili heshima ama hastahili heshima. Una lipi la kuweza kuzungumza kwenye hilo? Niambie kwenye comment. Of course naendelea kusogezea pia update zingine ambazo nitakuwa nimezipokea hapo baadaye.
Zipo za kutosha, so that is good.
Tuungane na BabaLevo kwenye hii exclusive.
Ni msanii anafanya vizuri, kwa hiyo na haya yamekuwa yanatutesa sana sisi ambao ni mashabiki wake, ambao tunaona amefanya vizuri na tunasema watu wengi wamekuwa wanatulaumu kwamba tunaonekana kama ni machawa tuliopitiliza, lakini kiuhalisia anafanya vizuri. Angalia video aliyotoa Diamond Platnumz kwa mwaka mzima, ni msanii gani ametoa video kali kama ile? Wewe mwandishi wa habari nakuuliza ndugu yangu, ni nani? Hakuna.
Kama kina Mario.
Video gani ambayo iko kama ile? Video gani? Umeelewa vizuri? Hapana, hapana. Tusipamanishe vitu ambavyo havipo. Kwa hiyo amefanya vizuri, tumpe nafasi yake, amefanya vizuri. Lakini kumshusha mtu ili mradi tu ashuke aonekane hafai, that is not good.
Okay, niliona post yako umeposti Zuchu alafu kuna ujumbe ukaandika kama unamwamkia fulani hivi shikamoo na vitu kama hivyo. Ile shikamoo ilikuwa ni nini?
Kuna taarifa zinasambaa mitandaoni kwamba kunaonekana kuna mzagamuo kati ya Zuchu na Diamond Platnumz, katikati kuna mzagamuo. Sasa kama kuna mzagamuo, hiyo ina ubaya gani? Mimi unajua sijaelewa ina ubaya gani? Au sababu Diamond bado ni bwana mdogo, ana miaka sijui 33, 32. Zuchu bado ni binti mdogo, ana miaka sijui 26, sijui 27. Bado ana nafasi. Kwa kama wanaweza kuamua kufanya chochote, kwangu sioni is not big deal. Au sababu bado wanaweza kufanya chochote na haina madhara yoyote. Wewe unaona ina madhara gani?
Na of course na story kubwa ni kuhusiana na ndoa, kuhusiana na wawili Diamond pamoja na Zuchu. Wewe ni mtu wa karibu sana na mtu ambaye unashinda pale WCB na vitu kama hivyo. Hili lina ukweli kuwa kuna ndoa baina ya wawili?
Mimi sijaona hiyo ndoa ya Diamond na Zuchu, sijaiona, lakini kiuhalisia nikwambie tu wazi, kiuhalisia kama Diamond Platnumz na Zuchu wakiamua kuwa na mahusiano ina ubaya gani? Mimi nataka niulize, yani ubaya uko wapi? Maana naona kama inataka kuwa kama ni kuna ubaya gani?
Wanasema mapenzi na kazi.
Kwamba itafanya nini?
Mmoja akizingua basi hata yule ambaye amempa nafasi anaweza akamshusha kwa sababu ya nafasi yake.
Kwa hiyo inachokimaanisha kwamba Zuchu akiwa na mahusiano na Diamond Platnumz wakigombana, Diamond anamfanya Zuchu msukule, anamkata ulimi au anafanyaje? Kwamba hawezi kuimba tena Zuchu, au Diamond atakuwa anaenda kule kuzuia ngoma zake zisipigwe club au zisipigwe kwenye maredio na nini? Haiwezekani. Kwa kama ni kuimba ataendelea kuimba. Unaona hisi kama Zuchu tangu amekuwa ameanza kufanya mziki hajawahi kuwa na mahusiano. Lazima atakuwa yuko nayo. Hajawahi kuwa amebreak. Atakuwa amebreak. Mbona anaendelea kuimba? So kwangu mimi sioni kama it's not big deal.
Bigi ana nguvu sana brother.
Kwenye nini sasa? Mwake nguvu ya Diamond Platnumz ni kwenye mziki wake. Sio kwenda kupiga simu Clouds, msipige nyimbo ya nanili ya Zuchu. Si EFM msipige nyimbo ya Zuchu. Labda anaweza kazuia nyimbo ya Zuchu isipigwe labda Wasafi. Sasa kwani nanili TV ni Wasafi peke yake au radio ni Wasafi peke yake? Kwa kama ni mwanamuziki mzuri atafanya vizuri na ngoma zitaenda. Na mimi nimeona watu ambao Diamond akiwa ana mvutano nao, lakini ngoma zao bado zinalia Wasafi. Tunapiga ngoma za watu wengi ambao tunapiga ngoma za Harmonize, tunapiga ngoma za Alikiba ambao watu wanaamini kama Diamond na wao hawapatani, lakini tunazichapa. Sisi ni wafanyakazi wa pale, tunazitandika vizuri. Na kuna hapo mangoma ambayo tunayapenda ya kwa mfano nyimbo ya Alikiba, ile ngoma ya nini ile Niteke. Niteke ni kali sana. Hiyo hutu mimi watu wengi wanasema hutu, lakini Niteke ni ngoma kali. Tunaichapa pale. Ametoa ngoma na Abdu Kiba ile ananili ile Ainogi, ni ngoma kali tunachapa. Harmonize alitoa ngoma ile Teacher, ni ngoma kali sana Teacher. Naipenda, mimi naipenda sana ile ngoma, naisikiza mara kwa mara, tunachapa. Sasa kama ameshindwa kuwazuia hawa, atakuja kumzuia Zuchu? Haiwezekani. Kwa hiyo mnatengeneza tu vitu, mnataka kuzuia mzagamuo usiendelee. Mimi kwa upande wangu kama Diamond anasikiliza popote alipo, kama BABA LEVO ndugu yake wa karibu, kama kuna namna yoyote yeye na Zuchu wanaweza kufanya mzagamuo, wazagamuane, haina shida.
Okay. Anyways, moja ya story ambayo imekuwa ikiongelewa hivi karibuni ni kuhusiana na Mwijaku mara baada ya kupewa dili na Diamond la Wasafi Bet, kidizani kama amekuwa upande wa Diamond na si tena kwa Harmonize. Kuna chochote ambacho kinaendelea behind? Kuna labda mikataba ambayo ilimzuia yeye kutokumwongelea Harmonize labda kwa namna moja ama nyingine?
Mwijaku amepewa nafasi kama influencer wa Wasafi Bet ambayo analipwa hela au sio bana, kwa ajili ya kufanya ile kazi. So anatafuta riziki. Mimi nilikuwa naona hata zile kelele zake tangu mwanzo alikuwa anatafuta riziki, lakini upande ule aliokuwepo ulikuwa upande ambao hauna hela. Ndio maana vitu vingi vya Mwijaku vilikuwa vinakwama. Mwijaku alikuwa atoboi, njaa nyingi, haeleweki, anapiga simu asubuhi, mchana, jioni, anaomba hela, maisha magumu. Lakini this time mtaona Mwijaku maisha yake yakibadilika, akianza kusaini deal za hela nyingi. Zamani alikuwa anasaini mkataba analipwa 600,000, laki ngapi, anajifanya ni balozi. Sisi tukimwambia sisi tunalipwa milioni 120, 100, ndugu yangu vipi? Na nani? Atulie kwanza ndugu yangu. Bado niko nafanya interview. Vipindi kule aendelea, sababu sasa ndugu yangu usinipelekeshe. Umeona bana ndugu yangu? Kwa hiyo sasa kinachokuja kutokea ni kwamba kivyo vyote sasa hivi maisha yake utaona yanaanza kubadilika, anaanza kupata riski, anaanza kupata dili za hela nyingi. Tulikuwa tunamwambia sisi tuna sign deal milioni 120, 150, alikuwa anaona kama ni uongo. Lakini sasa hivi amekuja kuona kule, anaona Wasafi Bet, anaona Piga Bet ambao tunafanya nao kazi, anaona ni dili za hela nyingi. Tuna sign dili za hela nyingi. Umeona bana? Sasa na yeye sasa hivi ataanza kujifunza, ataanza kubadilika. Yes.
Siku zina of course inazinduliwa Wasafi Bet, haukutokea. Na ulipoulizwa sababu, of course uliposti kwenye Instagram yako na ukasema huwa huwezi kuhudhuria kwenye bet companies ndogo ndogo kama zile. Diamond hiyo alichukuliaje au management ya Wasafi yote ilichukuliaje hilo swala?
Mimi nafanya kazi Piga Bet. Diamond ana Wasafi Bet. Diamond ni competitor wetu sisi Piga Bet. Kivyo vyote vile sisi tunahakikisha tunasemea yaliyo bora ya Piga Bet na tunasemea yaliyo hovyo ya makampuni mengine. Kwa usitegemee hata siku moja mimi utanikuta na sema mazuri ya Wasafi Bet. Kwa sababu mimi na mkataba na Piga Bet. Maneno bana, na Diamond anajua hilo. Na mmoja kati ya watu walioruhusu ni saini mkataba Piga Bet ni yeye, wakati alikuwa hajasaini, hajamaliza deal yake ya Wasafi Bet. So this time mimi nafanya kazi Piga Bet, wananilipa vizuri na enjoy. Siwezi kuzungumzia chochote kuhusiana na Wasafi Bet. Piga Bet ndio kampuni bora Tanzania, hizo zingine zote ni takataka.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.